Quality imeamua ndugu zanguni. Quality imeamua. Wamecheza vizuri Kongo second half, walikuwa na quality nzuri kuliko sisi. Basi the football.
Tumebakisha mechi mbili za ya nyumbani hapa dhidi ya Guinea na Ethiopia.
Moja nafikiri.
Moja ya nyumbani na moja tunaenda Ethiopia. Nadhani nafasi ipo bado kwa Stars.
Tuna pointi 4. Ethiopia nafikiri na pointi 4.
Ethiopia na moja.
Ethiopia ana pointi 1, Guinea ana pointi 3. Kwa hiyo tusubiri baadaye, mnanichanganya. Sisi tushafungwa leo. Tuangalie yajayo. Naona mnanijaza tu vitu vingi kichwani hapa. Unajua ufungwa mimi sijazoea maisha haya, ndio shida naipata hapa. Chani.
Ally, tumecheza vizuri kwa zaidi ya dakika 70 kwa sababu hatukuruhusu goli kwenye hizo dakika zaidi ya 70.
Cheza vizuri vipi?
Tumekuja kuruhusu magoli mawili dakika za mwishoni kabisa. Kwa hiyo ulivyoangalia ile mechi dakika za jioni, nini ilikuwa shida kwa Tanzania?
Ndugu yangu, quality tu. Yaani tutakaa hapa tutachambua, lakini quality. Wewe angalia wakati Kongo wanataka matokeo, watu wanaoleta kwenye benchi lao wanaowaingiza. Angalia sisi quality yetu ambayo tunawaingiza. Vijana wamejitahidi, lakini tukubaliane Kongo ni timu ya daraja la juu kwetu sisi. Na tukubaliane hilo jambo, na ndio ukweli. Tutaendelea kubishana, tutasema watu tutafanyaje, lakini mwisho wa siku quality ya Kongo ipo juu yetu. Na mimi nafikiri kwenye press conference niliwaambia tusitumie maneno mazuri ya kutaka kuhamasishana tu, lazima tukiri kwanza Kongo anakuja kufuzu, kutafuta kufuzu kwenye ardhi yetu. Na amefuzu kwenye ardhi yetu kwa sababu ana quality kubwa kuliko sisi. Yaani leo sisi kama kwenye kabati letu la nguo ndio nguo za sikukuu tumezitoa. Yaani tumepambana mno, hao kina Kibu, kina Mzize, kina Samatta, kina Fei wamekimbia zaidi ya uwezo wao. Lakini ndo quality imetuhukumu ndugu yangu. Kwa hiyo hakuna haja ya kunini tu, tujipange tuendelee na maisha mengine.
Hapo hapo kwenye quality, leo saa 4 anacheza mechi ya marejeano Guinea pamoja na Ethiopia. Kama ikatokea labda Guinea, Yeah, sio ramli, sio ramli.
Mimi bwana sitaki mambo ya ramli, hizo ni ramli. Unajua ramli kwa sababu gani?
Nazungumzia quality haya.
Mechi ya away na Ethiopia itakuwa ngumu. Yes, ngumu.
Tutamaliza hapa na Guinea.
Mechi ya Guinea ambaye kashinda, in case Guinea akashinda leo, itakuwa pia ngumu ya nyumbani ya mwisho. Kwa hiyo hamna mechi rahisi iliyobakia. Yaani watu sidanganyane. Hamna mechi rahisi iliyobakia. Cha msingi tuwatie tu moyo wachezaji wetu hapa ambaye amezobakia, lakini tukitoka leo tukubaliane kwamba tuna safari ya kuitia kama timu kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, nini utawaambia kama ALLY Kamwe?
Nitawaambia Kongo leo wametuzidi quality. Tujipange kama taifa, hakuna wa kulaumiwa. Tuzalishe watu wengine wazuri zaidi ambao wana vipaji vikubwa zaidi, ambao watakuwa wana exposure zaidi, waje wacheze watu matokeo mazuri. Leo quality ya Kongo ndio imetuhukumu, hakuna Kiswahili kingine.
Basi kila la heri.
Asante.